Namna yoyote ile. Na naomba niwahakikishie nitakuwa na nyinyi sana pale ambapo kutakuwa na vitendo vya kuwanyanyasa msifanye kazi zenu. Kwa matukio haya ambayo umeyasema haya mawili, nadhani Mheshimiwa Waziri ameshatoa kauli, na Mheshimiwa Waziri bila shaka atakuja kutupa majibu baadaye. Si vema mimi nikazungumza hapa, lakini niwahakikishie si mambo ambayo yamefumbiwa macho, yanafanyiwa kazi na mwisho wa siku mtajulishwa majibu yake. Lakini labda niseme jambo moja, nawapenda, tutashirikiana kwa kila jambo, lakini hiyo haitafanyika kwa gharama ya kuvunja taratibu, sheria na miongozo yetu mbalimbali kwenye nchi. Mnanielewa vizuri? Kwa hivyo kwenye tukio hili ama kwenye tukio jingine lolote, pale ambapo mwandishi wa habari amenyanyaswa na ana haki kwa kitendo kile alichofanyiwa, tutasimama naye, tutamtetea. Atakayevunja sheria kwa makusudi asitegemee kwamba kofia yake ya uandishi wa habari ndiyo itakuwa kinga yake. Na nitawapa mfano. Mimi nimekuwa mwandishi wa habari, tulikuwa na mwandishi wa habari mmoja Songea, alikuwa na mahusiano yake, sitamtaja jina, alikuwa na mahusiano yake, akalivurumisha kwenye mahusiano, akatoa vitisho kwenye mahusiano, akitaja na majina. Bahati mbaya mtu aliyemfanyia hilo alikuwa na rekodi. Mnanielewa? Ikishafika hapo umevunja sheria za nchi. Sio press club, sio maelezo, sio katibu mkuu, sio waziri atakayekuja kukutetea kwa kitendo chako cha kufanyeje, cha kuvunja sheria. Kwa hiyo hili tukio la Temeke na hilo jingine yote tunayafuatilia, tutapata ukweli wake. Kama mwandishi wa habari amefanyiwa ndivyo sivyo, hatua zitachukuliwa. Kama kulitokea jambo jingine linalomhusu yeye mwandishi wa habari kuvunja taratibu, pia hatua zitachukuliwa. Tukumbuke tu kwamba kwenye kazi hizi kuna wajibu, kuna haki na wajibu. Kwa hiyo kwenye haki tutasimama kwenye haki, kwenye wajibu tutasimama kwenye wajibu. Nashukuru sana.
Jamani, asanteni sana.
Sorry.
Okay.
Naitwa Eric Kamugisha, Azam TV. Swali langu litakuwa ni nje ya taarifa nirekebisha. Kuna nafasi ya Ikulu na huku, je, utaendelea kuzitumikia zote pamoja au labda tujulishe kidogo?
Hiyo ni mipangilio ya anayeteua. Kwa hiyo muwe na subira tu, si muda mrefu mtaijua line iko pande gani.
Asante. Kuna nyingine? Hakuna. Haya, mimi naomba mwisho kabisa nimkabidhi huyu jamaa vitendea kazi muhimu. Hii ni taarifa yangu ya kumkabidhi nilipoishia. Kwa hiyo humu ndani kuna yote pale ambapo tumeishia, achukue aendelee mbele. Ametaja hapa sheria, kuna kuwajibika na kuzingatia nchi na kwenda wapi, si ndio? Kwa hiyo humu tunampatia sheria muhimu ambazo atazitumia, sio zote,